Ona sasa sina raha, umeniacha.
Karibu sana wapenzi wasikilizaji, watazamaji mahali popote unaponiona, asubuhi njema. Kwa majina naitwa Alex. Asubuhi ya leo ningependa kuwasalimu nyinyi wote tukiwa katika redio yetu Radio Virus. Asubuhi ya leo tunataka tufanye patanisho ambapo niko na nduku anaitwa Dan Wanjala. Wanjala nikidhani hii Dan Wanjala nikidhani ni Mluya huyu, watu wa Kakamega. Na kwa wingi sana tumependa kupatanisha watu wa Kakamega. Sasa ningependa nimpigie ndugu Dan simu atuambie.
Ogopa nikikukabidhi moyo wangu.
Halo ndugu Wanjala.
Hello.
Habari asubuhi.
Ah, salama sana.
Unaongea na Alex kutoka Radio Virus.
Yes.
Nimepata ujumbe wako umetuandikia ukasema kwamba ungependa kupatanishwa na dada anaitwa Josephine. Hebu ndugu tueleze kumekuwaje?
Sasa huyu Josephine tulikuwa tumeoana karibu miaka karibu 3 sasa.
Oh, Josephine mlikuwa mmeoana karibu miaka 3.
Miaka 3. Sasa mimi kitu ilikuja ikaniudhi tukakosana na yeye. Wakati tulipata mtoto wa kwanza, so unajua mtoto hatukuwa tunamuweka poa, alikuwa kama anakojoa kwa bed. Sasa tukamtafutia ka kitanda kingine kakulala kando. Lakini baadaye nikakuja kugundua pato kuna mkochoo kwa malazi.
Wololo, ani huyu mtoto mlimbadilisha mkamweka kwa kitanda yake ili asiharibu malazi.
Ndiyo sasa. Bila asiharibu malazi. Lakini nikakuja nikagundua bado kuna mkochoo. Sasa nikakuja nikamuuliza bibi yangu.
Ngoja kwanza. Sasa kuhamisha kwako mtoto ni kama ulikuwa unataka hiyo malazi isiendelee kukojolewa.
Kocholeo juu ilikuwa inanuka munuko, nikajua ni mtoto. Kumbe hakuwa mtoto. Ni bibi anakojoa kwa malazi. Hiyo kitu iliniudhi sana. Iliniudhi sana.
Sasa ndugu Wanja, kumekuwaje mpaka sasa hivi mkapata kupata hujakuwa na huyu bibi yako kwa sasa? Kwani kumekuwaje sasa?
Tulikosana sasa wakati vile alianza kukojoa kwa malazi bibi mkubwa. Mimi nikaanza kuambia mamake, nikapigia mamake mama mkwe simu, nikapigia mpaka watu wa kwao. Sasa akanikasirikia siku moja, hata akanikonga kofi kwa nywele.
Ololo, sasa ndugu Dani, kwa sababu ya muda ungepata nikusaidia na nini?
Mimi nataka tumpigie simu muulize, yaani ni kwa nini alikuwa anakojoa kwa malazi.
Sawa. Ndugu Wanja, dada Josephine nimemjaribu ni kama ashiki simu. Sasa wewe ungependa nikusaidiaje ndugu?
Sasa wewe unaweza tu nisaidia vile unaweza nisaidia juu hata sasa kama mimi sijui utanisaidia aje.
Na nikuulize, huyu bibi yako ulikuwa unampenda?
Mambo na kupendana, tulikuwa tunapendana.
Ulikuwa unampenda kama nini? Hebu tuambie.
Nilikuwa nampenda sana kama
Anna, sasa hivi unajua dada Josephine nadhani anakusikiliza kwa redio. Hebu mwambie kwa mambo mazuri sasa yenye akimali penye yako anasasikia akwe moyo wako umetulia. Hebu mwambie kwa maneno mazuri. Ama kwa atamale yani kwenye kubano langori. Kweli dada akisikia hii maneno ya kurobole.
sasa Josephine, mimi nakwambia yako kandi.
Sema jina mzuri, si Josephine, sio ni bibi yako.
Mama my honey, mimi nilikuwa nakwambia mimi nakupenda sana kama Mluya anapendanga ukali. Nakupenda sana vile Mluya anapenda ukali, sana sana na mrenda. Nikitaramuka hivyo nafurahianga sana.
Aha.
Sasa nilikuwa nakuomba msamaha kama ulikojoa kwa malazi nikakasirika. Hata mimi nitaanza kukojoa tufanane sisi wote. Bora tuishi pamoja.
Ani unataka sasa mkojoenge nyinyi wote wa kitanda?
Ndio tufanane tuishi miaka mingi na milele.
Asante sana ndugu Dani. Kwa sababu ya muda ningependa niwapikie wasikilizaji wa Radio Virus na tutakupea ushauri baadaye. Usifunge simu yako sasa ndugu Dan.
Sawa.
Haya.